An Abi Huraira radhiyallahu anhu annahu qal, hadithi imepokana na Abu Huraira, Mungu amuwie radhi, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kullu sulama minan nasi alayhi sadaqa, kila kiungo kinachotokana na mwanadamu pana juu yake sadaqa. Kula yaumin tatluu fihi shamsu, kila siku ambayo hutokezewa ndani ya siku hiyo na jua, basi mwanadamu huyo kila kiungo chake huwa kina sadaka. Akaanza kuhesabu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma yaadilu baina ithnaini sadaqa, akifanya uadilifu mtu kati ya watu wawili basi ni sadaka. Wayuinu rajula ala dabatihi, na kumsaidia mtu juu ya mnyama wake, fayahmilu alaiha, akambeba juu yake ni sadaka. Yaani ukimpa mtu lifti katika mnyama wako ni sadaka. Na hapa pametajwa mnyama kwa sababu ndio magari ya zamani, lakini kwa sasa pindi wewe unapokuwa katika bodaboda yako ukambeba mtu ukampa mtu lifti katika bodaboda yako hiyo, gari lako hilo, baiskeli yako hiyo, ni swadaka. Mtume asema sawa, eh? Anasema au yarfau alaiha mataahu sadaqa, au akamnyanyulia mzigo wake ni sadaka. Ukiona pengine umemkuta mtu na kumpandisha kwake, pengine unaogopa fitna, labda unaweza ukambebea mzigo wake. Jamaa, tumeelewana eh? Walkalimatu tayyibatu sadaqa, na tamko zuri pia ni sadaqa. Wa kullu khatwatin yakhtuha ila salati sadaqa, na kwa kila hatua anayoienda yani katika hatua hiyo kuiendea swala sadaka ni sadaka. Na hapa imetaja swala min itraqi albadhi wa iradati lkulli, ni kutaja baadhi ya ibada wakati kusudia mambo yote. Unapokwenda kwenye jambo lote la kheri, basi ni sadaka hiyo. Unakwenda darasani unakwenda kusuluhisha watu wawili waliogombana, unakwenda kwenye jambo lote ambalo ni la maarufu, jambo jema lolote, sadaka ni sadaka hiyo, sawa eh? Akasema wayumitu ladha ani tariqi sadaqa, na kuondosha uchafu kuuepusha na njia ni sadaka. Umeelewana eh? Usidharau bwana. Ndio Mtume akasema la tahaqiranna min almarufi shay'an, usidharau katika mambo mema kitu. We unaweza ukaona hili jambo la kuondosha uchafu njiani itakuwaje? Hapana. Tumeona katika baadhi ya hadithi kuna mtu kakuta tawi lililo njiani akasema nitaliondosha mimi kuliepusha na watu ili wasipate maudhi. Hilo tu limemuingiza peponi. Kwa hiyo tusidharau mambo mema. Ukikuta jiwe ukaona jiwe hili watu watakuja kukungwaa katika jiwe hili, mtu atakuja kupasua makucha yake ya vidole hapa, basi ondosha. Ukakuta kimti ondosha, mwiba ondosha. Tumeelewana eh? Kwa hiyo tusidharau. Ukitembea njiani wewe na pikipiki yako, usipite mtu kama unamuona huu ni mtu mwema, hana tatizo, mpe lifti. Usione fanya jambo la bure. Watu wengi ataka mpaka tu mtu awe na pesa, anamsimamisha, ehe, unakwenda wapi? Ah, mimi bana nenda Handeni mjini, mimi naenda Korogwe, Mimi naenda Muheza. Una shilingi ngapi? Kwa Muheza na kazi gani wewe? Pesa hazitoshi ndugu yangu. Pesa hakuna pesa zinazojaa. Tumeelewana? Utakwenda wewe kabirini, watu wote watakaokuja hapo katika kabiri, makundi na makundi ya watu, magari yamejaa, watu watakushindikiza, watu kibao, lakini dakika 10 baada ya kuzikwa hakuna hata mtu mmoja aliyebaki. Unabaki na amali. Kwa nini wewe usifanye haraka kufanya amali ambayo utabaki nazo katika kaburi? Katika hadithi nyingine Ibn Umar anasema lau yaalamu nnasu ma fil wahda ma alamu ma sara rakibun bilailin wahda. Mtume asema lau yaalamu nnasu, lau wangejua watu, ma fil wahda, yaliyo katika upweke, ma alamu, yale ambayo mimi nayajua, masara rakibun, asingekwenda mwenye kupanda chombo chochote, bilailin, wakati wa usiku, wahdahu, peke yake. Jamani, ni jambo baya sana. Mtume asema lau kama mtu anajua yaliyo katika upweke, sawa, asingekwenda mtu peke yake masafa marefu wakati wa usiku peke yake. Usijiamini wewe, si unaona maguvu, unaweza ukapambana na mtu yoyote, lakini usitembee peke yako. Litakalokupata pengine ni jambo halihitaji maguvu. Tumeelewana? Litakalokupata wewe. Sasa wewe tujalie gari yako imepata aksidenti ukaanguka. Ulipoanguka wewe mwenyewe hapo ulipo huwezi kujiokoa, na wewe wakati ule ni wakati wa usiku, mpaka kuja kuonwa, pengine njia hiyo hakuna mtu anayepita, umekuja kuangukia mbali na barabara, watu wanaopita hawakuoni. Sasa huoni, mngekuwa wengi mngesaidiana. Kwa hiyo Mtume asema lau mtu anajua yaliyo kwenye upweke, basi asingejasiri mtu kutembea peke yake. Mtume hataki, Mtume amekataza kutembea masafa marefu mtu peke yake. Ndio katika hadithi nyingine akasema arakibu shaitanun, mwenye kupanda katika chombo peke yake, au almusafiru shaitani, mwenye kusafiri peke yake ni shaitani, na wenye kusafiri wawili mashetani wawili. Akasema kuanzia watu watatu hao ndio wenye kusafiri safari ya hakika, kwa sababu wana uwezo wa kukabiliana na lolote na wakasaidiana katika safari ile na katika tatizo hilo. Kwa hilo ndio jambo ambalo kwamba amesisitiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo taishia hapo katika darasa letu, tutakuja kuanzia katika darasa jingine wakati mwingine. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum.